Mwandishi wa habari Fiston Wilondja Mukamba amepatikana amekufa usiku wa kuamkia Jumanne, Agosti 5, katika jiji la Bukavu, makao makuu ya mkoa wa Kivu Kusini. Kifo chake katika mazingira ya kutatanisha kimethibitishwa na Umoja wa Kitaifa wa Wanahabari wa Kongo, UNPC. Mwili wa marehemu ulipatikana asubuhi katika eneo lijulikanalo kama Shemangaza karibu na soko la Nguba katika manispaa ya Ibanda baada ya kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya eneo hilo, mwili wake ulikuwa umefungwa kamba na kuonesha dalili za ukatili wa kimwili. Alikimbizwa haraka katika kituo cha afya cha karibu, lakini madaktari walithibitisha kuwa tayari alikuwa amefariki dunia. Kabla ya kujiunga na kituo cha ufuatiliaji cha UNPC mkoani Kivu Kusini, Fiston alikuwa amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 5 kama mwandishi, fundi, mhariri wa video na mpiga picha katika kituo cha radio television Ngoma ya Kivu. Baada alihamia katika sekta ya misaada ya kibinadamu akifanya kazi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Hadi sasa sababu na mazingira ya mauaji hayo bado haijafahamika, huko mashirika ya waandishi wa habari katika eneo hilo yakitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa haraka na wa kina ili kubaini ukweli kuhusu tukio hilo la kusikitisha. Mauaji haya yamezusha hofu kuhusu usalama wa wanahabari mjini Bukavu, hasa katika kipindi hiki ambapo jiji hilo linashikiliwa na waasi wa M23 AFC wakisaidiwa na jeshi la Rwanda.